Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe.
The power of God in love.
Nguvu ya Mungu katika pendo.
Nguvu ya Mungu
The power of God
katika upendo.
in love.
The love of God is the power of God.
Pendo la Mungu ni nguvu ya Mungu.
You can't love and show love if there is no power in it.
Huwezi kupenda na ukaonyesha upendo kama hakuna nguvu ndani yake.
You can act for some days,
Unaweza kujifanya kwa siku chache,
but if something happened,
lakini kama kitu kikitokea,
you quit to love.
basi unaacha kupenda.
But if there is power in that love,
Lakini kama kuna nguvu katika ule upendo,
that love is unconditional.
basi lile pendo linakuwa halina masharti.
Most of us, we have love with condition.
Wengi wetu tuna upendo wenye masharti au vigezo.
You love somebody because she did this or he did this.
Unampenda mtu kwa sababu alifanya hivi au alifanya vile.
You love somebody because he's your relative.
Unampenda fulani kwa sababu labda ni ndugu yako.
But the love of God
Lakini upendo wa Mungu ni nguvu ya Mungu.
is the power of God. You love people or things unconditional.
Unapenda watu au vitu bila masharti au vigezo.
So let us learn the love of God,
Acha tujifunze pendo la Mungu
which is the power,
ambao ndio nguvu,
the love which carries power
upendo ambao umebeba nguvu,
of God.
nguvu ya Mungu.
I repeat, the love which carries the power of God.
Narudia, upendo ambao umebeba nguvu ya Mungu.
When we talk about the love which carries power of God,
Tunapozungumzia upendo uliobeba nguvu ya Mungu,
have more than you think,
hiyo ina zaidi ya vile unavyofikiri,
have more than you know.
ina zaidi vile unavyojua.
Let me open up some scripture to help you to understand.
Acha nikupe maandiko yatakusaidia kuelewa zaidi.
John chapter 3, verse 16.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
What the Bible says,
Biblia yasema nini?
for God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Here we see some kind of love of God,
Hapa tunaanza kuona aina ya upendo wa Mungu
which carries the power of God.
ambao umebeba upendo wa Mungu, nguvu ya Mungu.
He said, God loved the world.
Anasema Mungu aliupenda ulimwengu,
But because of that love,
lakini kwa sababu ya lile pendo kuna kitu kikatokea.
something happened. Hallelujah.
Haleluya.
The meaning of power
Maana ya nguvu
is enabling.
ni kuwezeshwa,
Is enabling.
ni kuwezesha,
Ability.
uwezo.
When we talk power, we talk about enabling or ability.
Tunapozungumzia nguvu, tunamaanisha kuwezesha.
So he said there,
Hivyo amesema pale,
because of that love,
Kwa sababu ya lile pendo alitoa.
he gave. So the love which have power of God
Upendo wenye nguvu ya Mungu lazima utoe.
must give. The love which have no power of God
Upendo usio na nguvu ya Mungu
cannot give.
hauwezi kutoa.
So only love
Hivyo ni upendo tu
which have power of God
wenye nguvu ya Mungu unaweza kutoa.
can give. Second,
Jambo la pili,
only love
ni upendo tu
which have power of God can support you to believe.
ambao una nguvu ya Mungu unaweza kusaidia wewe ukaamini.
Without love of God, which carries the power of God,
Bila pendo la Mungu lililobeba nguvu ya Mungu
you can receive faith.
huwezi kuipokea imani.
So anyone you see have faith,
Yoyote unayemwona ana imani,
have the love of God which carries power of God.
basi ana pendo la Mungu ambalo limebeba nguvu ya Mungu.
Let me open up a little bit.
Acha niendelee kufafanulia zaidi.
If you want to believe
Kama unataka kuamini
anything, you want to believe in healing,
chochote, unataka kuamini katika uponyaji,
you want to believe in miracles,
unataka kuamini miujiza,
you want to believe in marriage,
unataka kuamini katika ndoa,
you want to believe in success,
unataka kuamini katika kufanikiwa,
first of all, make sure you receive the love of God which carries the power of God.
jambo la kwanza kabisa, hakikisha unapokea pendo la Mungu lenye nguvu ya Mungu.
Hello?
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 Because the love of God,
Kwa sababu pendo la Mungu
which carries the power of God, helps you,
ambalo limebeba nguvu ya Mungu inakusaidia wewe,
one, to believe.
moja, kuamini.
Secondly, to receive.
Jambo la pili, kupokea.
If the love of God
Kama pendo la Mungu
have never entered you, have never come to you,
halijakuingia, halijaja kwako,
forget about receiving from God
sahau kupokea kutoka Mungu au kutoka kwa watu.
or from people. Only the love of God
Ni pendo la Mungu tu
can help you to believe.
linaweza kusaidia wewe kuamini.
And the same way people can trust you and believe you.
Na wakati huu watu wanaweza kuamini wewe
If you have the love of God, which have power.
kama una pendo la Mungu lenye nguvu ya Mungu ndani yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
First, it will help you to believe
Jambo la kwanza, itakusaidia wewe upate kuamini
and to be trusted.
na kuaminiwa.
God will never
Mungu kamwe
will release the healing to you
hataruhusu uponyaji kwako
if there is no love.
kama hakuna upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja
One day,
mtu mmoja alimwendea Yesu
one person went to Jesus.
akamwambia, nataka kuona.
I want to see.
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
hata mimi nataka uone,
even I want you to see.
naomba kuona. Akasema sawa, na hata mimi napenda uone.
Even I want you to recover your sight.
Manake ni yeye pia anamwambia hata mimi nataka hicho unachotaka.
It means even I want what you have.
Haleluya. Kama hamtakuwa na pendo la Mungu ndani yenu,
If you don't have a love of God within you,
kupokea miujiza ni ngumu.
To receive a miracle is so tough.
Narudia,
I repeat,
kama hutapokea upendo wa Mungu,
if you don't receive the love of God,
kupokea vya Mungu ni ngumu.
to receive from God is so tough.
Kwa hiyo basi,
Therefore,
upendo wa Mungu ni nini?
what is the love of God?
Upendo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, maana upendo ni roho.
The love of God is God himself, because God is a spirit.
Ndipo Mungu ni pendo,
That's why they say God is love.
maana yake Mungu ni roho na Mungu ni pendo.
It means God is the spirit and God is love.
Kwa hiyo upendo ni roho.
So therefore, love is the spirit.
Kwa hiyo ukipokea upendo wa Mungu,
If you receive the love of God, you have received God.
umempokea Mungu. Na kama umepokea upendo, umepokea roho.
Then if you receive love, you receive the spirit.
Nini sasa kitatokea?
What happened?
Madamu Mungu ni roho,
So long God is the spirit,
na sasa Mungu ni pendo,
and now God is love.
na amefika kwako,
He come unto you.
hiyo roho imekuja kwako.
The Spirit come to you.
Kwa hiyo wewe umepokea roho ya Mungu
So you receive the Spirit of God,
inayoitwa upendo.
which is known as love.
Kwa lugha nyingine, kuanzia saa ile na wewe ni upendo.
In another way, we can say from that moment, so even you were love.
Kwa kuanzia wakati huo na wewe
From that moment, and you, you are love.
ni pendo. Kwa popote utakapotokea
So wherever you go and appear,
watu watakupenda, kwa maana wewe ni pendo.
people will love you because you are love.
Yanawaingia?
Have you understood?
Narudia,
I repeat,
Mungu ni pendo.
God is love.
Na kama Mungu ni pendo,
So if God is love,
tunajua Mungu ni roho.
we know God is the Spirit.
Kwa hiyo sasa kama anapokuja kwako, anakuja katika namna ya roho.
So if he's coming to you, he come in the way of the Spirit.
Huwezi kuona anakujaje.
You cannot see him. How he comes.
Unapovuta hewa
So when you are breathing in,
anaingia.
he comes.
Anafanyaje kazi?
How does he function?
Upendo unafanya kazi kupitia macho yako.
Love is functioning through your eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kila utakapokuwa unachokiona
So wherever you see something,
na chenyewe kitakuona.
also it will seize you.
Mtu aliye na pendo la Mungu,
A person who has got a love of God,
hiki ndicho kinachoenda kumtokea.
this is what's going to happen to him.
Lazima imani itaumbika kwake.
The faith will be built in him.
Sio rahisi kupotea mtu aliye na imani, aliye na pendo.
It's not easy to get lost for someone who has got a love.
Ukisha kuwa na upendo wa Mungu, kupotea sio rahisi.
Once you have a love of God, to get lost is not easy,
Maana upendo wa Mungu utakuwa na wewe.
because the love of God will dwell in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo hilo pendo linapokuja kwako, lengo ni ili usipotee.
So once the love comes unto you, the purpose is for you not to get lost.
Narudia, lengo la pendo la Mungu kuja kwako
I repeat, the purpose of the love of God to come to you
ni ili usipotee,
is for you not to get lost,
bali uwe na uzima wa milele.
but to have everlasting life.
Unajua,
You know,
ukishasema uzima wa milele,
if I sing everlasting life,
maanake ni kwamba kila kitu ndani yako kinadumu
it means everything within you will last.
na kila unachofanya kitadumu.
Whatever you do will last.
Narudia,
I repeat,
kama pendo la Mungu
if the love of God come unto you,
likija kwako, litasababisha
it will cause
uwe na uzima.
to have life.
Sasa madamu unakuwa na uhai
So long you have life,
kwa sababu ya upendo umekuja.
because of the love have come to you, because he have said,
Maana amesema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae
for so God loves the world,
ili anayeamini awe na uzima wa milele.
so has whoever believe could have everlasting life.
Kwa hiyo pendo la Mungu linapokuja kwako,
So once the love of God come to you, the purpose, the area, is for you to have life.
lengo ni wewe ili uwe na uhai, na chochote ulicho nacho kitakuwa hai.
And whatever you own will have life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati tunaanza huduma hii
When we were starting our ministry
miaka ile,
several years ago,
tulikuwa katika mazingira magumu sana.
we were in the hardship.
Mimi naenda Bible school,
I got to Bible school.
wakati huo nimekutana na hili pendo,
That time I encountered with this love.
uhai umeanza ndani yangu.
The life had started within me.
Nilienda Bible school
I've been to Bible school.
kwa maana vitu vingine vyote vilibaki na wadada niliokuwa nao.
I left all the stuff with the woman I used to have.
Kwa hiyo wakahangaika na nilivyo navyo. Kuna aliyechukua nguo, aliyechukua shati, aliyechukua suruali, aliyechukua saa, aliyechukua viatu.
Some take some clothes, trouser, shirts, watch, shoes. So they went.
Pote makani. Mimi nikabaki na ule upendo.
I remained with that love.
Nikabaki na chupi moja, suruali moja.
One pant, one trouser,
Sikuwa hata na shati, nilikuwa na t-shirt moja.
no shirt, it's only t-shirt.
Tena imeandikwa Pepsi.
Peps wrote in the back.
Kwa hiyo wakawa wananiita chuoni, wakawa wananiita Pepsi, Pepsi, Pepsi.
To the college, they called me Peps.
Maana asubuhi navaa Pepsi, jioni Pepsi, kesho Pepsi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine.
Morning Peps, in the evening Peps. From Monday up next Monday, Peps.
Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ni Pepsi, Pepsi, Pepsi.
From the 1st up to 30th is Peps.
Kwa hiyo wakaniita Pepsi.
So they called me Peps.
Na mke wangu ni shahidi, alikuwepo.
My wife is a witness. She was there.
Sijui alinipendea nini na yeye,
I don't know why she loves me.
kwa sababu sikuwa na kitu kinachovutia.
I didn't have anything which can attract her.
Kwa hiyo sasa nikaenda hapo.
So now, I went.
Sina shuka ya kujifunika na kule kuna baridi wala blanketi.
I have no bed sheet to cover myself. There's a lot of cold, even blanket.
Kwa hiyo nafua usiku,
I wash at night.
nikifua suruali nabaki na chupi, nikifua chupi nabaki na suruali,
When I wash my trouser, I remain with the pants. If I want to, I wash my pants, I remain with the trouser.
nikifua suruali nabaki na t-shirt. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ya design fulani,
That was my lifestyle.
lakini upendo ulikuwa ndani yangu.
But the love was within me.
Kitu kimoja ambacho upendo kazi yake inaumba
The function of the love
ni uzima wa milele,
is everlasting life.
uhai.
Life.
Kwa hiyo nikawa na furaha ya ajabu
I was so happy,
kuliko mtu yoyote aliyekuwepo pale chuoni.
more than anyone at that college.
Kwa hiyo furaha siku zote inaleta kelele.
Always happy brings noise.
Kwa hiyo nikiwa chumbani naimba, nikiwa bafuni naimba, nikiwa napita kokote ninaimba.
When I was in the room, I sing. Bathroom, I sing. Wherever I go, I sing.
Kwa hiyo kila mtu alijua nipo chuoni saa hiyo, kwa sababu watasikia kelele za nyimbo.
Everyone knows I was around in the Bible school. They will hear my noise.
Mtu aliye na uhai ana furaha.
The one who have life, they have joy.
Mtu asiye na uhai ana huzuni.
The one who have no life.
Ukimwona mtu ana kicheko, ana uzima,
If you see someone, you've got louder, you've got life.
ana furaha. Haleluya. Kwa hiyo nikawa niko hivyo.
So I was just like that.
Sasa madamu upendo ni uhai,
So long love is life.
unaleta uhai.
It brings life.
Angalia leo vilivyozaliwa na ule uhai.
See what come forth through that life.
Nilianza mimi,
I started alone.
nikaongeza Eliakunda,
I took Eliakunda.
nikaongeza watoto,
I had some children.
nimekuongeza na wewe.
And I add you as well.
Hiyo ndo kazi ya upendo.
That is the function of love.
Upendo hautakuacha uwe yatima.
Love will not leave you alone.
Upendo hautakaa ukuache wewe maskini.
The love will not leave you to be a poor.
Nina watu.
I've got people.
Kwanza nilianza
I started alone.
mimi hapa.
I.
Na chupi moja, suruali moja, t-shirt moja.
With one pant, one trouser, T-shirt, no bed sheet, no blanket, one pair of shoe, one pair of socks.
Sina shuka, sina blanketi. Kiatu pea moja, socks pea moja. Yaani ni kimoja kimoja tu. Leo
But today,
nina chupi sijui idadi yake.
I have a lot of pants. I don't know even the number.
Nina suruali sijui ziko ngapi, sijajua.
I have a lot of trousers. I don't know the number.
Na wale watu wanaotafuta upako wangu wengine wananiletea suruali nivae ili wenyewe na wenyewe wabarikiwe. Kwa hiyo nina mashati
Those who are looking for my anointing, I have some shirts.
sijui idadi yake.
I don't know the number.
Na tai
Tie,
hii hapa.
like this one.
Na nyinyi mnaochukua picha chukua na hii tai.
You photographer,
Kwa sina. Nina suit sasa hivi.
I've got suit now.
Kipindi kile suruali yangu nilikuwa sifungi na mkanda. Sasa hivi nina mkanda tu mzuri.
That day, I wasn't fixing my trouser with a belt.
Nilianza katika mazingira ambayo yaliacha vya ulimwengu nikachukua vya upendo wa Mungu.
I started in the environment of leaving the things of the world and I take the thing of God.
Haleluya. Upendo wa Mungu una nguvu ya Mungu.
The love of God has got power of God.
Kwa hiyo ukaanza ule upendo kwa sababu una nguvu ya Mungu,
Because it have got the power of God,
ukasababisha kuvutia vilivyopo.
it caused the existing to be attracted unto me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nitawaambia siri. Upendo wa Mungu unafanya kazi kupitia macho yako.
The love of God is functioning through your eyes.
Kwa hiyo ukifika
When you're getting there,
ukisema nataka hii speaker nikahubirie, hii speaker haitakaa ikwepe, lazima itakufuata.
when I want this speaker to go and preach.
Kwa maana
This speaker will follow you.
jamani, sijui kama mnanipata.
I don't know if you understand me.
Sogea hapa ile yako. Mimi nataka kuwaambia habari za nguvu ya Mungu katika nini?
Come closer, Eyakunda.
Pendo.
The power of God in love.
Inafanya kazi katika macho. Ilipofika nikamwangalia huyu binti wa Bwana Yesu huyu,
I look at him, the daughter of
macho yangu yakaona kama nilivyoona kwenye maono yangu, yakaona.
my eyes. I saw her as in the vision.
Macho yangu yakapenda.
My eyes loved it.
Macho yakafanya nini? Yakapenda. Macho
My eyes
yakapenda.
loved it.
Sijui kama yanawaingia.
Have you understood?
Sio mwili.
Not my flesh, my eyes.
Macho yakaangalia, yakapenda.
Look at it and loved it.
Yalipopenda huyu hajaweza kutoroka.
Once she could not run away.
Nenda kakae. Macho yamesababisha nilichokipenda kikawa.
My eyes caused what I loved to come.
Yanawaingia?
Have you understood?
Yanawaingia?
Have you understood?
Yanawaingia?
Have you understood?
Macho yakapenda kazi ya Mungu.
My eyes loved the creation of God.
Macho yakapenda kazi ya Mungu. Mungu akasababisha kitokee.
God caused to happen.
Macho yakatamani kumwimbia Mungu.
My eyes desired to sing before the Lord.
Tamaa yangu ni kuona watu wakimsifu Mungu.
My desire is to see people to praise God.
Tamaa yangu Ni nini?
My desire
Si kusikia, kuona watu wakimsifu Mungu.
not to hear, to see people praising God.
Leo nini kinatokea?
Today, what is happening?
Watu wanamsifu Mungu, si ndio?
People are praising God.
Nani anafurahi waimbaji wakiimba?
Who is happy when the choir sings?
Lakini hiyo ni kazi ya upendo.
That is the function of love.
Macho yangu yalitamani watu wakimsifu Mungu.
My eyes were desiring to see people praising God.
Nilitamani kuona kundi la watu likimwabudu Mungu.
I desired to see multitude worshiping God.
Leo mko hapa maelfu kwa maelfu mnamwabudu Mungu.
Today you are here, thousands and thousands, worshiping God.
Macho yangu yalitamani kuona watu sikiliza vizuri.
My eyes desired to see. Listen to me.
Macho yangu yalitamani kuona watu wakimsifu Mungu.
My eyes desired to see people praising God.
Muulize jirani yako, we tamaa ya macho yako kuona nini?
Ask your neighbor, what is the desire of your heart, your eyes?
Upendo wa Mungu,
The love of God,
nasema tena, upendo wa Mungu haufanyi kazi kwa maneno yako.
the love of God does not work through your word.
Upendo wa Mungu unafanya kazi kupitia macho yako.
The love of God is working through your eyes.
Nini unatamani kuona?
What do you desire to see?
Moyo unatamani. Unatamani nini?
Your heart desiring to see.
Kuona. Tamaa ya moyo wako ni nini?
What is it?
Natamani kuona ndoa nzuri.
I desire to have good marriage.
Kwa hiyo unatamani kuona, moyo umetamani ndoa nzuri, lakini umetamani ili kitokee lazima macho yakubali,
Your heart desiring good marriage. In order for it to happen, your eyes have to agree.
ili upendo wa Mungu ufanye kazi.
So has the love of God can function.
Kwa hiyo ukiiona ndoa inakuwa na mawenge mawenge, unasema hiki sijui ndicho nilichotamani kuona.
If I see your marriage having some problem,
Nataka kuona hivi na hivi na hivi. Ndivyo upendo unaenda kutengeneza kile kitu.
I want to see this and this. It's now love comes to restore that marriage.
Kile usichotamani kukiona,
The things you are not desiring to see,
unasema hapana, mimi sitaki kuona ndoa yenye vurugu.
no, I don't want to see.
Sitaki kuona.
I don't want to have, I don't want to see.
Upendo wa Mungu unaenda kushughulikia.
The love of God is going to deal with it.
Yanaumbika kitu kwa mtu.
It's something being created in you.
Muulize jirani yako, nini unatamani kuona wewe?
Ask your neighbor, what do you desire to see?
Ni sawa unataka moyo wako unatamani,
It's fine. You want your heart desire.
lakini unataka kuona nini?
What do you desire to see?
Kwa sababu moyo una matamanio mengi,
Because the heart has a lot to desire.
halafu una ugonjwa. Sasa unaweza kutamani moyoni,
You can desire in your heart.
lakini ukiona kwa macho unasema kumbe hiki mimi nilifikiri kiko, kumbe sio vizuri.
But if you see through your eyes, it's not good.
Kwa hiyo macho ndio yanayorekebisha lile pendo.
So,
Macho ndio yanatengeneza kitu.
eyes, they are rectifying that problem.
Nisikilize vizuri.
Listen to me very closely.
Moyo wa Mungu ulitamani kuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
The heart of God desired to create a man in his likeness and image.
Akamaliza kumuumba akamweka mwanadamu.
After finishing creating a man,
Sikiliza.
listen to me.
Mungu akaona kila kitu, lakini ilikuwa ni tamaa ya nini?
God looked, everything was good.
Lakini kuhakikisha kwamba hiki kitu ni kizuri au sio kizuri ni kazi ya nani?
To make sure this thing is good,
Ya macho, sio kazi ya moyo. Sasa angalia, ameumba huyo mtu akamweka pale.
with the function of eyes to confirm. He created that man and put him there.
Moyo umefurahi, maana macho yameona ni kitu kizuri.
The heart is rejoicing because the eyes is sin, is good thing.
Maneno ya kinywa chake anasema akaona ni njema.
He saw it was good.
Akaona, sio akawaza ni njema, akaona.
He didn't think. He saw it was good.
Kwa hiyo macho ndiyo yanayothibitisha pendo.
Eyes, they clarify the love.
Sasa basi, angalia huyu mwanadamu ambaye mmesema amefurahi alichofanya.
Now, look. The human is so happy for what he has made.
Siku ya pili alipokuja
The second day when he came
kumwangalia mwanadamu,
to look at him,
macho yakaona kuna tatizo.
the eyes see there's a problem.
Akasema, si vema huyu mtu awe peke yake.
It's not good
Maana macho yamefanya discernment, akasema hapana, ni kizuri lakini hapana,
for this man to be alone. It's good, but it's not right.
kinapungua.
Something is missing.
Pendo la Mungu linathibitika katika jicho.
The love of God has been perfected in eyes.
Kwa hiyo jicho litahakikisha ule uumbaji, ukamilifu.
The eyes will perfect the creation.
Haleluya, haleluya. Ni katika pendo tu kuna ukamilifu.
It's through love you will find perfection.
Nje ya pendo hakuna ukamilifu,
Out of love, there's no perfection.
kuna vurugu.
There's a lot of chaos.
Wewe na huyu ni mke na mume, na huyu na huyu ni mke na mume. Tena hapo mmekaa mke na mume, mke na mume, walio ambao wamejipachika pachika ni wachache.
Your husband and wife. You sat in couple.
Sasa basi ukamwangalia, si ndio?
Now, you look at her.
Ulijuaje anakupenda?
How did you know she loves you?
Ulihisi?
You thought?
Uliona?
You saw.
Ni kweli uliamini moyoni, lakini uliona.
It's true, you believe in her heart, but you saw her.
Hata mtu atasema, mimi naona ananipenda, si ndio? Husemi mimi nahisi anipendi, wala hutasema nahisi ananipenda.
You say she loves me.
Hakuna cha kuhisi katika pendo, hamna.
You cannot feel in love.
Mwambie jirani yako hakuna kuhisi katika pendo,
Tell your neighbor, you cannot feel in love.
hakuna kuamini katika pendo.
You cannot believe in love.
Pendo li katika kuona.
Love is in seeing.
Haleluya. Unaona nini wewe?
What do you see?
Wiki hii kupitia pendo la Mungu, kila mtu ataenda kufanya maombi yanayosababisha macho yake yakafurahi.
This week, through the love of God, every one of you have to make a prayer to cause his eyes to be happy.
Sikiliza kitu kimoja cha ajabu sana. Hutakaa uchanue kama macho yako hayako katika pendo.
You never prosper if your eyes are not in love.
Na kuambia
I'm telling you,
hutakaa uchanue
you'll never prosper
na ustawi
and succeed
kama macho yako hayako katika pendo.
if your eyes are not in love.
Sikiliza, hata siku ile wanafanya Hawa anakula tunda, shetani alimwambia hivi,
Even the day Eve was eating the fruit, devil,
alimwambia angalia hili tunda, akaliangalia.
just look at that fruit.
Biblia inasema yale matunda ya nini? Yatamanika, yatamanika. Macho yako yasipokaa katika pendo, utakuwa mtenda dhambi mpaka unakufa.
If your eyes are not tuned in love, you commit sin until you die.
Narudia,
I repeat,
macho yako yasipochukuliwa na upendo wa Mungu,
if your eyes are not taken by the love of God,
utafanya dhambi mpaka unakufa.
you commit sin until you die.
Huku umeokoka.
While you're born again.
Mi kama mhubiri ambaye sio mhubiri, mi ni nabii wa Bwana.
I'm a prophet of God, not a preacher.
Biblia inasema
The Bible says,
Hawa alipoliona lile tunda,
After Eve saw that fruit,
alipoliona tamaa ikamuingia.
the lust came.
Halafu angalia,
And look,
walipomaliza kula, nini kilijitokeza?
after eating, what happened?
Wakajiona
They discover
wako uchi.
they're naked.
Macho yasipoingia kwenye pendo la Mungu yatakubeba upotelee dhambini, au yakiingiliwa na upendo yatakubeba kukuingiza uzimani.
If your eyes encounter the love of God, they'll take life.
Kwa macho yako ni ya muhimu kweli kuliko unavyofikiri. Halo, halo, halo.
Hello? Hello? Hello?
Sasa upendo wa Mungu unafanya kazi kupitia macho yako.
So the love of God is working or functioning through your eyes.
Nini kikatokea?
So what will happen?
Mungu alipofika akauliza, mko wapi?
When God came, he asked,
Wakasema tuko huku. Unafanya nini huko?
we are here.
Tumejificha.
We're just hiding.
Kwa nini ujifiche?
Why are you hiding?
Niko uchi.
We are naked.
Akawauliza, nani kakuambia uko uchi?
Then he asked them,
Wamejiona. Sio mtu aliwaambia.
who told you you are naked? No one told them.
Mungu alipowaona
Once God looked at them,
akawaonea huruma.
he felt mercy.
Bado Mungu naye anatuokoa anapoona, sio anaposikia.
Still God saves us once he looked at us.
Lia utakavyolia, lakini hata kaa kuokoe mpaka aone.
Cry whatever cry, weep whatever can weep, until he sings something.
Hawataki tena. Wakati Mungu anamtuma Musa alimwambia, sikiliza, nimesikia kilio chao, lakini walilia miaka yote, miaka 430 wanalia.
I heard their cry, but they cried 400 years and 30
Hakuwasikia mpaka alipoona.
until he saw.
Zaburi
Psalm
ya 34 mstari wa 7
34 verse 7.
na kuendelea, anasema malaika wa Bwana hufanya kitu akiwaokoa wamchao, na kuwaokoa. Lakini akafika mbele akasema nini? Onjeni. Akasemaje? Onjeni muone.
Test, see.
Huwezi kufurahia upendo wa Mungu kwa kusikia mpaka uone.
You cannot enjoy the love of God by hearing.
Na wewe utakaa uokoke mpaka uone.
If you see, you cannot be saved until you see.
Utasikia.
You'll hear.
Lengo la kusikia ili uone.
The purpose of hearing is for you to see.
Tunahubiri hapa hapa, nakazana kusema, nakazana kuelekeza ili uone.
We are preaching, I'm speaking, instructing for you to see.
Yesu oye. Ninahubiri,
I'm just preaching.
ninakazana ili usikie.
I'm striving for you to hear.
Lengo la kusikia ni ili nini?
The purpose for you to hear is to enable you to see.
Uone. Utafululiza kusikia, lakini usipoona hakuna kitu kitatokea.
You will continue to hear, but if you cannot see, nothing will happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie mpenzi wako, hivi mpenzi wangu unaona nini? Yesu oye. Yesu oye.
Jesus hoye.
Yesu oye. Mungu akafika akawakuta wako uchi,
God came and informed them they are naked.
akawahurumia.
Akafika akawaambia, kuna neno moja la ajabu sana.
He told them, strange word.
Akasema hivi, ameumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
He told them, he created man with his image and likeness.
Huyu mtu ni Mungu tayari, maana na sura yake na mfano wake. Akamwambia haya, nenda kafanye 1 2 3.
Go, do 1, 2, 3, 4.
Amesema alichoviumba ni vizuri kabisa, tena ni vyema.
He said, what he created was good and perfect.
Ameona, alafu akawapa kazi.
He looked, he gave them responsibilities.
Lakini siku ya pili alipowatembelea
The second day, when he visited them, he find out.
akaangalia, akakuta Adamu anacheza na simba, anacheza na nyani, anacheza.
He found Adam praying with lion, monkey.
Sasa anajaribu kuongea na soko mtu. Soko mtu anasema, mwanadamu anajaribu kumwangalia hivi. Hawa match. Akaona,
Then he saw.
akasema sio vema.
Then he said, it's not good.
Utaka uokoke na ufanye mapenzi ya Mungu mpaka uone si vema.
We never be saved and do God's will.
Bila kuona kwamba hicho kinachoendelea kwenye maisha yako sio kizuri, hutakaa ubadilike.
Without seeing what is going on in your life is not good, you never change.
Narudia, haijalishi unaumia kwa kiasi gani, haijalishi unateseka kwa kiasi gani, haijalishi unaombewa kwa kiasi gani, haijalishi unafunga kwa kiasi gani, mpaka macho yako yaone kwamba hiyo hali unayopitia sio nzuri, hutakaa ubadilike.
It doesn't matter how long you've been afflicted, how many times you fast, until you to see the condition which you are going through is not good, you never change.
Cha pili, Mungu hatakaa kusaidia chochote kwenye maisha yako.
God will never help you anything in your life.
Funga na kufunga, lia na kulia, lakini mpaka aone unaona nini, ndipo atafanya maajabu kwako.
Fast and fast, weep and weep, until he sees what you see yourself, then he will do wonders unto you.
Maana Biblia inasema kwa kadiri mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Because the Bible says,
Ukiona hiki kitu sio sawa, na Mungu atasema sio sawa.
if you see this one is not right, and God see it's not right.
Kama utaona unahitaji gari,
If you see you need a car,
lakini ukiona watu wenye gari wanaringa, hutakaa upate gari.
if you see someone owning a car who's boasting, you never have a car.
Ukiona gari ni msaada kwako, ni chombo cha muhimu kwako, Mungu atasema pata gari.
God will say, have your own car.
Ukiona nyumba ni nzuri,
If you see house is good,
sio utasema wenye nyumba wanasumbua. Kwa hiyo Mungu hatakupa nyumba, maana unaenda kusumbua.
you never say those who own house are stubborn.
Maana umesema wenye nyumba wanasumbua.
They are stubborn.
Kwa hiyo Mungu hatakupa ukasumbue wengine.
So God will never grant you a house to be stubborn to other.
Lakini utakapoona nyumba ni nzuri na wenye nyumba wana maisha mazuri, Mungu atakupa nyumba.
But if you see the house is good, and those who have house are living good life, God will grant you a house.
Ukiona upako ni mzuri,
If you see the anointing is good,
ukiona wenye upako wanaringa, hutakaa upewe upako, maana na wewe utaringa.
if you see those who have anointing that boasting themselves, you never be granted anointing.
Ukiona ndoa ni nzuri,
If you see marriage is good,
maana kuna wengine utasikia unasema mimi siwezi kuwa na ndoa kama ndoa, mimi kama ndoa ni hivi, mimi sitaki.
I cannot have such kind of marriage.
Maana naona ndoa wanaume wana usumbufu sana, wanaume wakora, wanaume nini. Mungu hatakupa mume, maana ni wakora, hawezi kukupa mkora wa nini?
Man are so stubborn.
Kwa hiyo utakaa mgumba, unatembea hata ukipaka wanja, ukiweka na Pepsi, ukiweka na hivi, unapachika na nani, unaweka na nywele za marehemu, hakuna atakaye kupenda.
You put this, no one will love you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na kama umeolewa,
If you are married,
unaona wanaume ni wasumbufu,
you see man has stubborn.
hiyo ndoa haitakaa ibadilike, iwe na raha, iwe na furaha, maana wewe unaona usumbufu.
That the marriage will never change.
Kwa hiyo Mungu hawezi kumfanya mumeo awe mzuri. Lakini ukianza kusema lakini kumbe kwenye ndoa kuzuri, mwanaume kumbe ni mzuri, akikukumbatia unasikia joto nzuri, yaani akiwa nyumbani unasikia raha.
God will never change your husband to be nice. Oh, the marriage is good. A man is good. So if ambulance you feel so good,
Mungu atatengeneza hata kama lina mawenge, litabadilishwa, litafanana na wewe.
God will restore your marriage.
Hallelujah. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ukianza kusema mi wanawake hawawezi kuniambia kitu, wanawake hawawezi kuniambia kitu, mi nakwambia hivi, hutakaa ufurahie ndoa yako, ila utafurahia makahaba.
Ladies cannot tell me anything. You will never be pleased with your wife, but you'll be pleased with harlot.
Nirudie, lugha yangu imekaa kinamiza. Ni hivi,
Just like this.
ukisema mimi mwanamke hawezi kuniambia kitu, mwanamke mimi hawezi, yani mwanamke ni muoe alafu anibabaishe, Mungu huyu hata kubabaisha, lakini nakuambia utababaishwa na makahaba mtaani mpaka watu wote watajua wewe umechanganyikiwa.
Ladies cannot tell me anything. I made myself. She never disturb you. But you move with harlot in the street, and the people will know you are confused.
Lakini ukaanza kusema, yani aisee, mimi napenda mke wangu akiongea na mimi, anaongea ka muziki fulani unapiga, na kuambia mwanamke wa pembeni hata kubabaisha hata siku moja.
If you start saying, I love my wife, the way she speaks, harlot will never disturb you.
Unataka kuona nini kwa macho yako? Muulize jirani yako, unataka kuona nini kwa macho yako?
What do you want to see through your eyes? Ask your neighbor, what do you want to see through your eyes?
Kile macho yanataka kuona ndicho Mungu anachoenda kufanya.
What eyes want to see is what God is going to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuwa na rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu.
Then my friend, servant of God,
Sijamuona siku akimsifia mkewe. Yeye akiona wadada wengine, yani hey, mama fulani umependeza, mama fulani umependeza. Hey, dada yani umependeza.
you look nice.
Sijamuona akisema mke wake amependeza. Nini kilitokea?
She never prays.
Hawaishi pamoja.
They are no longer together.
Wametengana, huyu kule, huyu kule. Kwa nini? Kwa sababu ndicho unachotaka kuona wa mtaani. Hello.
Hello.
Muulize jirani yako, unatamani kuona nini wewe?
Ask your neighbor, what do you desire to see?
Siku moja tulikuwa naomba
One day, I was praying,
nikiwa namshtaki Mungu, mke wangu kwa Mungu. Namshtakia kwa Mungu. Asema Mungu, sasa huyu dada mbona umenipa lakini hatuendi barabara moja hivi. Mimi nikienda hivi anasema, nikisema hivi anasema hivi.
not going in the same way.
Lakini Mungu mimi sipendi, mrekebisha.
If I speak this, God, just change.
Akasema hapana, mimi nakurekebisha wewe kwanza.
No, I'm just changing you first, not her.
Akaniambia mpende mkeo.
And God told me, love your wife.
Nikamwambia mimi nampenda lakini yeye hanipendi.
I love her, but she don't love me.
Akaniuliza nani kakwambia kupenda?
Who told you?
Naona.
I can see myself.
Akasema mpende.
Just love her.
Si unataka kwenda mbinguni? Nikamwambia ndio.
You want to go to heaven? Yes.
Okay, mpende. Kwani nilikuwa chumba cha maombi, yeye yuko chumbani amepumzika sasa kama saa 8 saa 9.
Love your wife. She's listening. It's about 3.
Nikatoka kule chumbani. Yesu amenitokea kule kule chumbani.
I come out from my room.
Mimi huwa Yesu bwana ni rafiki yangu, ananitokeaga kweli. Kwa hiyo akatokea kule.
Jesus is my friend.
Akina Edina walikuwepo, akina Suzi walikuwepo.
Dina was around and Suze was around.
Sasa napapasa kwenye ukuta, namfuata chumbani aliko.
I was following her to the room while I'm crying.
Unajua kwa nini? Nilikuwa naona mimi nikiomba Ye mwenzangu anaomba tu macho makavu, hatoi machozi hata kidogo.
When we are praying, I'm crying. Her eyes were so dry.
Kwa hiyo nikawa naona kama hatuko pamoja.
So I was looking at her like we are not together.
Mungu akaona tamaa ya moyo wangu ni nini, nataka na yeye awe na machozi kama mimi.
So God see my desire in my heart.
Kwa hiyo sasa nikiwa na papasa hivi na akatoka kule, na yeye aliposikia namuita anatoka chumbani, tukakutana kwenye corridor.
So I was moving. Once she hear, she come out from the room.
Aliponiona nalia, na yeye akaanza kulia.
Once she saw,
Tukakumbatiana. Nikaanza kumwambia nakupenda, na yeye akasema na hata mimi Josephat na mimi nakupenda.
I love you, and I love you too.
Akaanza kulia. Na alikuwa hajawahi kunena kwa lugha mpya. Sisi tukinena kwa lugha mpya anatuangalia tu macho makavu namna hii. Nasema huyu jamaa anatujoki nini?
Is she joking us?
Yaani ninakasirika, lakini mpango wa kumwacha siwezi kwa sababu ana sura nzuri.
I get angry, but I have no plan to divorce her.
Ana sura nzuri. Kile ninachokitaka kiko pale. Kwa hiyo sasa nikasema mtaniwie radhi.
Whatever I want is there.
Mimi napenda dada mwenye makalio kidogo. Sasa akitembea hivi nasikia raha. Kwa hiyo haleluya. Tunatofautiana, wengine wanataka English figure, Jesus figure, ili watembee pamoja hivi, akabebe hivi acheze nako dance.
We differ.
Unataka kuona nini wewe?
What do you want to say?
Yesu oye!
Yes, oh yeah.
Sasa tulikuwa tumekumbatiana hivi saa ile ile, na yeye akaanza kunena kwa lugha mpya.
While we were hugging each other, she started to speak in tongue.
Kuanzia pale,
From that moment,
siku hizi yeye ndo anatangulia kutoa machozi. Akisema,
she is the first to cry before them.
ayo hapo nasema, yeah! Yeah. Upendo uko katika macho yako.
Love is within your eyes.
Upendo wa Mungu uko katika macho yako. Nini unatamani kuona wewe?
Love of God, what do you desiring to see?
Kile unachotamani kuona
What you desire to see in your eyes is what God will blot before you.
ndicho Mungu atakachokuletea. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna tamanio la moyo.
Desire of your heart.
Mungu alitamani kuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
God desired to create a man for his likeness and image.
Hakuwa na mpango wa kuumba mwanamke, haukuwepo kabisa.
There's no plan to create a woman. No plan.
Lakini alipomaliza kuumba
But after finishing to create a man, the one he created,
akakuta yule aliyemuumba, kwa sababu Mungu aliumba katika pendo. Tuko pamoja? Mungu aliumba mtu katika pendo.
he created man in love.
Sasa akashangaa huyu mtu aliyemuumba hana raha.
So he was so surprised for the man he created. He was not happy.
Akijaribu kucheza na sokwe mtu
Playing with animals,
anashangaa sokwe mtu anaruka kwenye mti, anaruka ule, yeye akijaribu atavunjika kiuno. Kwa hiyo anashindwa, ananyamaza. Mungu akasema hapana, kuna tatizo, nimekosea.
there's a problem.
Kumbe Mungu anaelewa, na sisi tukikosea anatufahamu.
God knows.
Maana na yeye alifanya kitu kidogo, alikosea, akabidi arekebishe.
He knows our shortcomings.
Hawataki tena.
You don't want again.
Ni kweli kazi zake hazina makosa, lakini aligundua kuna tatizo la kiuumbaji
He discovered there's a problem of creation
kupitia nini? Macho.
through eyes.
Akaona akasema,
He discovered
Sio vizuri.
It's not good.
Akamtengeneza Eliakunda.
He created Eliakunda.
Leo hii natangaza katika jina la Yesu.
Today I declare in the name of Jesus,
Ndoa yoyote yenye kelele kelele kuanzia leo ikarekebishwe.
any marriage having problem, let it be restored today.
Sifa zina wewe. Twaungana na watakatifu wote.